أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أقامنا على الحق وجعلنا من أتباع سيد الخلق. أحمده سبحانه وتعالى على أن جعلني غصة وزقوما على حلوق أهل البدعة من القاسطين والمارقين والضالين والمضلين والمشككين، عليهم لعائن الله تترى إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika kikao cha leo tutazungumzia baadhi ya masail ambayo kwamba tumemnakidi kwayo Ibn Taymiyah, lakini masaili hayo hayo pia Al-bani amemradi kwayo Ibn Taymiyah, kwa sababu kuna baadhi ya jamaa katika sufaha bado wanajiaminisha kujipa moyo ya kwamba haya tuyasemayo kuhusu Ibn Taymiyah si sawa, ni mambo ambayo kwamba yaliyotengenezwa ama ni mambo ambayo kwamba yalioundwa. Lakini uhalisia ulivyo ni kwamba yeyote ambayo kwamba yuwafanya bahthi, yeyote ambayo kwamba yuwapekua haya masail, yuwafahamu ya kwamba haya masail Ibn Taymiyah ameyasema. Mathalan Ibn Taymiyah na Ibn Qayyim al-Jawziya katika i'tiqadi zao ni kwamba wanaitakidi Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko ameketi katika arshi, ameketi hivi, na wako baadhi ya sufaha wajaribu kulipinga hili, lakini ni suala ambalo kwamba halipingiki, ya kwamba Ibn Taymiyah na Ibn al-Qayyim wanaitakidi kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameketi katika arshi namna hii, na wanaitakidi ya kwamba siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala atamketisha katika arshi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awalan nianze kunukulu maneno ya al-Imam al-Hafidh Abu Hayyan katika tafsiri yake iitwayo An-Nahrul Mad katika chapa ya Darul Fikri, chapa ya mwaka 1407 Hijiria, 1987 Miladia, anasema wa qara'tu fi kitabin li Ahmad ibn Taymiyah, na nimesoma katika kitabu ambacho kwamba kimetungwa na Ahmad ibn Taymiyah, hadha alladhi asarana, huyo ambaye kwamba ameishi pamoja na sisi katika zama moja, wa huwa bi khatihi, na hicho kitabu nimekisoma kikiwa na khatu yake. Samahu kitab al-arsh, amekiita kitabu al-arsh. Anna Allah ta'ala, nimesoma ya kwamba Ibn Taymiyah asema anna Allah ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, yajlisu ala al-kursi, yuwaketi katika kiti, waqad akhla minhu makanan, na hicho kiti alichokiketia ameacha nafasi spesi, yuqidu fihi rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atamketisha ndani yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia itikadi za kinaswara hizi, angalia itikadi za kikafiri. Yaani Ibn Taymiyah yosema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameketi katika kiti namna hiyo, kisha ameacha space, nafasi, atamketisha ndani yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii kama si ukafiri, ukafiri ni ipi? Asema al-Imamu Abu Hayyan, tahayyala alayhi Taju Muhammad ibn Ali ibn Abdil Haqq al-Barnabari, alimfanyia hila huyu Ataji Muhammad bin Ali Alimfanyia hila, yani huyu Ataja alimfanyia hila Ibn Taymiyyah ili ampeane hicho kitabu chake. Wakana adhhara annahu da'iyatun lahu, na huyu Ataja alimdhihirishia Ibn Taymiyyah kana kwamba ni mlinganizi wake. Hatta akhadhahu minhu, kamfanyia hila hiyo, akamfanyia mbinu ujanja huo, akakitukua hicho kitabu kwa Ibn Taymiyyah. Wa qara'na dhalika fihi, na hilo tukalisoma ndani yake. Huyo asemaye ni Alimamu Abu Hayyan ambaye kwamba waliishi katika zama moja na Ibn Taymiyyah. Asema Ibn Taymiyyah akona kitabu ambacho kwamba alichokiita kitabu la Arshi. Anasema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameketi katika kiti namna hiyo, kisha katika hicho kiti ameacha space ambayo kwamba atamketisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qult, nimesema yani hii kitabu al-Arshi iliyokusudiwa si hii Ar-Risalatul Arshia ambayo kwamba iliyochapwa, hii ni nyingine na hiki kitabu nyingine. Na aqida hii ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameketi katika kiti ameithibitisha pia Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Badai'ul Fawaid jalad ya 4 ukurasa 39, asema faidatun, hii ni faida. Qala al-Qadhi, amesema al-Qadhi, sannafa al-Marruzi, ameandika huyo al-Marruzi kitaban, kitabu fi fadilati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika fadhila ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa dhakara fihi, na akataja ndani ya kitabu chake hicho iqadahu ala al-arshi, kumketisha Mola, kumketisha Mtume katika arshi. Udhu billah. Kisha Ibn Qayyim akasema baada ya hapo, qultu, nimenena, wa huwa qawlu Ibn Jarir at-Tabari, na hiyo ndio kauli Ibn Jarir at-Tabari, wala yathbutu anhu, wala haijathubutu taban. Wa huwa qawlu Ibn Jarir at-Tabari, na hiyo ndio yani Ibn Qayyim al-Jawziyya adai kwamba aqida ya kwamba Mola ameketi katika arshi, na hili pia walifahamu wale ambao kwamba hutusumbua kila siku kwamba haya siyo itikadi, haya anayoitakidi Ibn Taymiyyah, muyafahamu sasa. Wa imamu haulai kullihim, na kiongozi wa hawa jamaa wote Mujahidu, ni Mujahid anavyodai Ibn Qayyim, imamu tafsir, kwamba ni imamu wa tafsir. Wa huwa qawli Abi al-Hasan ad-Daraqutni, na ndio kauli ya Abu al-Hasan ad-Daraqutni. Wa min shi'ri fi, na katika shairi zake ndani yake. Taban haya yote haithubutu kwa hawa maimamu wasingizia urongo tu. Sema Ibn Qayyim kwamba ati ad-Daraqutni alinena hadithu shafaati an Ahmada, hadithi ya shafaa ile kutoka kwa Ahmad mtume ila Ahmad al-Mustafa, mpaka kwa mteule mtume, musnada ni yenye kutegemezwa, yani ile hadithi ya shafaa imetegemezwa kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajaa hadithun biiqadihi, subhanallah, asema ati na imekuja hadithi ya kwamba Mola atamketisha mtume sallallahu alayhi wasallam ala al-arshi, aidan juu ya arsh, fala najhadu, hatuipingi hiyo, la sisi tuipinga. Asema Ibn Qayyim, amiru alhadith ala wajhihi, ipitisheni hadithi juu ya vile ilivyo, wala tudkhilu fihi ma yufsidu, wala msiingize ndani yake mambo yataiharibu hadithi. Wala tunkiru annahu qa'idun, msipinge kwamba mtume ameketi Mola ameketi katika kiti. Nyie mwasema hamsemi kwamba Mwenyezi Mungu ameketi. Ibn al-Qayyim asema wala tunkiru annahu qa'idun, msipinge kwamba Mola ameketi. A'udhu billah. Wala tunkiru annahu yuqidu, wala msipinge kwamba Mola atamketisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika arsh. Haya maneno yamekomeka Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Badaiul Fawaid. Masha Allah, hiyo ndo aqida ambayo kwamba mnaolingania nyinyi, hiyo ndo sunna ambayo kwamba mnaolingania hii. Sasa swali tu kabla sijaendelea kunukulu, je, hii haizingatiwi katika itra? Hii haizingatiwi ni katika kupituka mipaka ambayo kwamba ametuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyinyi kila siku mwapiga kelele kwamba masufi Wamepituka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakuna hata sufi mmoja ambaye kwamba kashawahi kudai kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Kiyama ataketi namna hii yao na Mola subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira. Sasa je, hii sio ghulu? Hii sio ghulu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukataza kwa kusema kwamba msinisifu sana mukapituka mipaka kama walivyopituka mipaka kina nani? Manaswara kupituka mipaka katika kumsifu Isa bin Maryam. La tuturuni kama atrat nasara ala ibn Maryam. Yani hiyo ni kafu tashbihi, wajhu shabahi ni kwenye nini? Walidai kwamba ni Mungu, wengine wakanena ni mwana wa Mungu. Sasa hii siyo itra jamaa, hii si aqida ya kinaswara kudai kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwaketi na, yani si ile ile aqida ya Mungu na mwana wa Mungu ataketi siku ya Kiyama, si ndio hiyo? Wallahi, Mola subhanahu wa ta'ala amrahamu alimamu al-Busiri aliposema da madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shita madhan fihi wahtakimi, hata yale ambayo kwamba walioyadai manaswara kwa nani? Kwa mtumi wao. Tuko vizuri sana. Manaswara walidai nini? Walidai ya kwamba Nabii Allah Isa alayhi salam ni mwana wa Mungu. Sasa aje mwendawazimu akwambie kwamba katika fadhila kubwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba siku ya Kiyama ataketishwa na kiti na Mola subhanahu wa ta'ala. Sasa wacha usikie Albani anavyoibomoa hii akida ya Kinaswara. Akida hii tulioitaja Ibn Qayyim hapa ni ya Kinaswara. Sikie Albani anavyoibomoa. Albani anasema katika kitabu chake Mukhtasarul Ulu kurasa wa 20, asema Albani katika Mukhtasarul Ulu ukurasa wa 20, hii hapa Mukhtasarul Ulu, Mukhtasarul Uluwi lilali al-Ghafari lilhafidh Dhahabi, chapa ya Almaktabu Lislami, chapa ya kwanza ya mwaka 1981. Asemaje Albani? Ali, tafadhal bilma. Albani asema qult, nimenena, waqad arafta, na hakika umefahamu, anna dhalika, ya kwamba hilo, lam yathbut an Mujahid, halikuthubutu kutoka kwa Mujahid. Si hapa huyu Ibn Qayyim al-Jawziya ametuambia kwamba hii ni riwaya imethubutu kutoka kwa Mujahid, na amesema kwamba imamu ya hao waliodai Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataketi katika arshi ni Mujahid. Albani asema lam yathbut an Mujahid, hilo halikuthubutu kutoka kwa Mujahid. Bal saha anhu, bali imesihi kutoka kwa Mujahid. Bal saha anhu, bali imesihi kutoka kwa Mujahid ma yukhalifu, suala ambalo kwamba la khalifu hilo alolidai, kama taqaddam, kama ilivyotangulia. Ibn Qayyim al-Jawziyya adai kwamba imethubutu kutoka kwa Mujahid ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataketi katika arshi. Albani asema la, haikuthubutu. Wama azahu lidara Qutni, na lale alitegemeza kwa Dara Qutni, la yasihu isnaduhu, sanadi yake sio sahihi, kama bayyanahu fil ahadithi dhaifa, kama tulivyobainisha katika kitabu cha al ahadithu dhaifa, kitabu ya Albani hiyo. Wa ashartu ila dhalika, na nimelishiria hilo, tahta tarjamati Dara Qutni al-atiya, chini ya tarjama ambayo kwamba nimemweleza ndani yake Dara Qutni, tarjama ambayo kwamba itakuja mbele. Waja'alu dhalika qawlan libni Jariri, na kuifanya hiyo ni kauli Ibn Jarir, fihi nadhara, sema ni kauli ambayo kwamba yahitaji kupekuliwa. Ushafahamiana? Yani ni kauli ambayo kwamba sio mustaqim, ni kauli ambayo kwamba fihi nadhar.
Kisha Albani mwisho wa safha akasema wa khulasatul qawli, na ufupisho wa maneno, anna qawla Mujahidi hadha, ya kwamba hii kauli Mujahidi wa insaanu, hata kama tukafaradhia kwamba imesihi kutoka kwa Mujahid, asema la yajuzu an yutakhadha dinan wa aqida. Kauli ya Mujahidi hii haifai ifanywe kwamba ndiyo dini na ifanywe kwamba ndio itikadi. La yajuzu, la, mujua lugha, la yajuzu an yutakhadha dinan wa aqida madama annahu laysa lahu shahidun min alkitabi wassunna. Muda kuwa kauli hii ya Mujahid haina ushahidi katika kitabu wala katika sunna, la yajuzu an yutakhadha dinan wa aqida. Asema faya laita almusannif, natamani huyu mtunzi Dhahabi, idh dhakarahu anhu, wakati alipoitaja hii kauli kutoka kwa Mujahid, jazama biraddihi, natamani angekata kwa kuiraddi, wa adami salahiyatihi lilihtijaji bi, natamani angekata shauri ya kwamba haifai kutolea ushahidi na hadithi hii. Walam yataraddad fi, natamani lau asingezengazenga kabisa, yani angekata moja kwa moja. Hapa imekomeka maneno ya Albani. Ukitaka yarejee katika Mukhtasarul Ulu, ni kitabu ambayo kwamba sijui madukani iko, Allahu aalam, lakini Mukhtasarul Ulu ya Albani ndo yako maneno haya. Sasa hivi twauliza sasa, nyinyi salafia, nyinyi talafia, nyinyi salafia wote, jadida, kadima, madkhalia, salafia kombati, wote twauliza sasa, kati ya hawa mabwana Ibnu Taymiyah na Ibnul Qayyim ambao kwamba wanaodai ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameketi katika arshi na atamketisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya Kiyama pembezoni mwake, tuko vizuri sana. Baina ya hawa na Albani ambaye kwamba mwenye kulipinga hili na kusema ya kwamba la yajuzu an yutakhadha hadha dinan wa aqida. Sasa tuuliza, ni nani ambaye kwamba yuko sawa? Hawa wasemao mtume ataketi na Mola ama Albani ambaye kwamba yuwapinga hili? Nani ambaye kwamba yuko sawa? Ni nani ambaye kwamba yupo katika aqida ya sawa? Na tunajua kwamba haki ni moja tu, alhaqu la yataaddad, haki ni moja tu. Kwa hivyo huyu Albani akiwa katika haki, bila shaka wala raib, Ibn Taymiyah na mkia wake watakuwa katika batil. Hao wakiwa katika batil, huyu atakuwa katika haki. Sasa tutaka majawabu kutoka kwenu jamaa, na kila mmoja atafakar. Tafakarini hili swala kisha mutuletee nini? Mutuletee majawabu. Taban, yani hili ni kutaka kuonyesha tu kwamba hawa jamaa propaganda ambazo kwamba wazieneza, sijui Shafi wakata maneno sijui nini, urongo. Mmeshindwa kumtetea Ibn Taymiyah, mmeshindwa kujibu hoja, ndio hizo propaganda. Haya, Albani naye ni Shia golo. Ikiwa fulani ni Shia golo, Albani pia naye ni Shia golo. Albani naye ana chuki na Ibn Taymiyah, Albani naye ana chuki na watu wa Sunna. Hii ni challenge tunawapa, hii ni kionjo tu. Sasa tunakuja suala la pili. Albani katika mambo ambayo kwamba aliyosema ni kwamba Ibn Taymiyah ni mtu ambaye kwamba jasiri sana kuzikadhibisha hadithi sahihi. Na wallahi lao maneno haya angaliyasema Shafi, angaambia oh, Shafi ana chuki na Ibn Taymiyah, Shafi ana jambo na Ibn Taymiyah. Sasa aliyosema maneno haya si Shafi, aliyosema maneno hayo ni Albani. Ibn Taymiyah katika kitabu chake Minhaju Sunna ameeleza hadithi ambayo kwamba ndani yake kuna fadhila za Sayyidina Ali. Alipoitaja ile hadithi akadai ya kwamba hadithi hiyo si sahihi kwa kutegemea maneno ya Ibn Hazm. Akasema wa amma qauluhu, ama kauli yake Mtume, Man kuntu maulahu, mtu ambaye kwamba mimi ndio mtawala wake, mimi ndio kiongozi wake, fa Aliyun maulahu, basi atambue ya kwamba Ali pia ni kiongozi wake na mtawala wake. Ibn Taymiyah akasema falaisa hadha fi sihahi, hadithi hii haipo katika vitabu vya hadithi sahihi, lakin huwa mimma rawahu lulama, lakini hadithi ni katika zile riwaya ambazo kwamba wamezipokea ulama. Watanazaa nnasu fi sihatihi, na watu wakazozana katika kusihi kwake. Thumma qal, kisha Ibnu Taymiyah akasema akinukuu kutoka kwa Ibn Hazm, qal wa amma man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, amma riwaya hii isemayo man kuntu maulahu fa aliyun maulahu fala yasihu min tariqi thiqati aslan. Ibn Hazm adai kwamba la, hadithi hii haisihi kabisa kutoka kwa wapokezi ambao kwamba ni waaminiwa. Taban, suala la kushangaza sana hii, kaulu ajib, kwa sababu hadithi hii ni katika hadithi mutawatir, na katika watu waliobainisha tawatur ya hadithi hii ni Alhafidhu Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubalai mujalladi wa 8 sahifa ya 335. Sasa sikia Albani, anavyomradi Ibn Taymiyah katika maneno yake haya aliyodai kwamba hata hadithi hii sio sahihi, lakini ni hadithi iliyopokelewa na mashekhe na watu wakazozana katika usahihi wake. Asema Albani katika sahiha yake mujalladi ya 5 sahifa ya 263 asema faminal ajibi haqqan, katika mambo ya ajabu kabisa, haki kabisa, yani katika mambo ya ajabu kabisa, an yatajarraa Sheikhul Islam Ibn Taymiyah, ni afanye ujasiri Ibn Taymiyah ala inkari hadha alhadith, juu ya kuipinga hadithi hii, wa takdhibihi, na kuikadhibisha na kudai kwamba ni urongo, fi Minhaji Sunna, katika kitabu chake Minhaji Sunna mujalladi ya 4 kurasa 104, kama faala bilhadithi lmutaqaddimi hunaka, kama alivyofanya namna yao kwa hadithi ambayo kwamba ilikuwa imetangulia huko. Kisha mwisho wa maneno Albani akasema fala adri ba'da dhalika wajha takdhibihi lilhadith, asema wallahi sijui baada ya hilo, baada ya maneno marefu, ni upi wajhi, ni ipi njia aliyoitumia kuikadhibisha hadithi hii, illa tasarrua walmubalagha, isipokuwa uharaka wake na kupituka kwake mipaka, fi raddi ala Shia, katika kuwaradi Shia. Taban hii ni sababu ambayo kwamba aloitaja Albani, lakini sisi twasema la, suala lilompelekea kuiradi hii ni hadithi Ibn Taymiyah ni chuki zake dhidi ya Ahlul Bait. Yaani Ibn Taymiyah hakutosheka kuandika jitabu lake liitwalo Minhaju Sunna, jitabu ambalo kwamba sawa sawa kabisa ilibidi liitwe Minhajul Bid'a. Ameandika jitabu hili na kufuatilia hadithi zote ambazo kwamba zilizoswihi katika Fadhail Ahlul Bait na kuziradi. Hili halikumtosha, bali akapituka mipaka hadithi hii ambayo kwamba ni mutawatir pia akasema la yasih. Albani asema la, hili lompelekea kufika hapa ni ule uharaka wake kutaka kuwaradishia, hataki haki ye. Twasema la, halikumfikisha hapa hili alolitaja Albani. Kwa mtizamo wetu na kwa bahthi yetu ni kwa ajili ya chuki zake dhidi ya Ahlul Bait laanatullahi alayhi. Maneno ya Albani yamekomeka. Kisha Albani yasema katika sahiha pia jaladi ya 4 sahifa 344, wakati alipokuwa akizungumzia hadithi nambari 1750 katika sahiha yake Silsilatu Sahiha, asema baada ya maneno marefu, idha arafta hadha, pindi ukilijua hili, faqad kana dafiu litahriri lkalami ala lhadithi, basi hakika lilokuwa limenipelekea kuhariri haya maneno juu ya hadithi hii, wa bayani sihatihi, na kubainisha usahihi wake, annani, ni kwamba mimi raaitu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyah, nilimuona Sheikh al-Islam Ibn Taymiyah Ni maneno ya Albani, si mimi nafasiri tu, mimi sitakidi kama ni Sheikhul Islam. Qad dha'afa ash-shatr al-awwal min al-hadith, amedhuufisha kipande cha kwanza katika hadithi. Albani hapo kipande cha kwanza ni ile man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, na hadithi hii kwa i'tiraf, kwa kukubali kabisa Albani ni mutawatir. Albani pia amekubali hilo tuko sana katika kitabu yake hiyo hiyo ukurasa 343 amekubali kwamba hadithi ni mutawatir, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Kwa hivyo asema lonipelekea kuleta haya maneno marefu ni pale nilipomuona Ibn Taymiyah amedhuufisha kipande cha kwanza cha hadithi kisemacho man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Wa amma shatru al-akhar, ama kipande cha mwisho cha hadithi hiyo ambacho kwamba kile kisemacho Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, na kipande hiki pia Albani amekisahihisha katika kitabu yake hiyo. Wa amma shatru al-akhar, ama kipande cha mwisho hiki, fazaama, akadai annahu kadhib, ya kwamba ni urongo. Fazaama, zaama, piga mstari hapo, zaama, Ibn Taymiyah akadai, yani ni madai tu, hayana uhalisia. Wa hadha min mubalaghatihi natijati fi taqdiri min tasarru'ihi fi tad'ifi alahadithi, na hili ni katika kupichuka kwake mipaka ambako kwamba kutokana kulingana na makadirio yangu, kutokamana na kufanya kwake haraka kudhoofisha hadithi kabla an yajmaa turuqaha, kabla ya kukusanya njia zake, wayudaqiqa nadhara fiha, na atizame ndani yake kwa makini kabisa. Wallahu almusta'an. Yani Ibn Albani atuambia kwamba Ibn Taymiyah yuwakadhibisha hadithi sahihi kwa sababu tu ya kutaka kuwaradi mashia, kwa sababu tu ya Shia wanahitalifiana naye, kwa hiyo na hadithi sahihi. Jamaa, huyu Imamu Ali amekuwa ni wa mashia peke yake, hawa Ahlul Bait ni wa mashia peke yake, hawatuhusu sisi Ahlus Sunna jamaa. A'udhu billah, a'udhu billah. Sasa ndugu zangu, mmeelewa so? Alafu kisha mimi huwa nanukuu kutoka katika vitabu hata talabatul ilmi, yani wakitoka hapo waende kwenye vitabu hivi wakatizame, waangalie, je, haya yapo ama hayapo, sah wala. Lakini si hayo tu, Albani pia hategemei kusahihisha kwa Ibn Taymiyah. Albani hategemei tasihati za Ibn Taymiyah juu ya hadithi, na hilo bali awanasihi wanafunzi wasitegemee kusahihisha kwa Ibn Taymiyah hadithi, wategemee kusahihisha kwake. Hilo amelitaja katika kitabu chake Sahihul Kalimi Tayyib. Ibn Taymiyah na kitabu yake ita Al-Kalimu Tayyib. Albani ya kitabu yake ameandika Sahihul Kalimi Tayyib, sahifa ya 4 chapa ya 4 ya mwaka 1400. Asemaje? Asema Albani, ansahu likulli man waqafa ala hadha alkitabi au ghairihi, na mnasihi kila mwenye kukipata na kukisoma kitabu hii au kitabu nyingine, alla yubadira ila alamali bima fihi min alahadithi, asifanye haraka kufanyia kazi yale yaliyomo ndani yake kutokamana na hadithi, illa ba'da taakudi min thubutiha, isipokuwa baada ya kupata uhakika wa kuthubutu kwake. Waqad sahalna lahu sabil, na hakika tumemsahilishia njia, ila dhalika, kulifahamu hilo, bima allaqna alaiha, kwa zile taalika ambazo kwamba tumetia ndani yake. Fama kana thabitan minha amila bi, kile ambacho kwamba atakiona kimethubutu katika hizo riwaya atakifanyia kazi. Wa adda alaihi nawajid, na atakiuma kabisa na magego, yani atakishikilia sawasawa. Wa illa, na kama hakupata hadithi ambazo kwamba yani kama yani wa illa yani wa illa zile hadithi ambazo kwamba sisi hatujazisahihisha, fatruku, basi na aache. Yani Albani hapa asema Inabidi aangalie zile hadithi ambazo kwamba tumezisahihisha sisi azishikilie sawa sawa, ama zile ambazo kwamba hatujazisahihisha aziache. Taamal. Kwa hivyo hapa Albani atuambia kinaga ubaga wazi wazi kabisa ya kwamba musirejee usahihishaji wa hadithi aliofanya Ibn Taymiyah, rejeeni, hategemewi katika hilo, rejeeni tasihihati zangu. Sasa tuuliza, wanafunzi wategemee tasihihati za Albani ama wategemee tasihihati za huyo ambaye kwamba anadaiwa kuwa ni Sheikhul Islam? Sasa hilo pia ni suali ambalo kwamba twalitupa kwa masalafia jadida, kadima, madkhalia, kombati na masalafia wengine, maana nao wana mapote, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sasa twauliza sisi talabatul ilmi wategemea tasihati za nani? Na hiki wallahi ni kionjo tu, hiki ni kionjo tu, wa ila lau tutaamua kuyaeleza haya, yani kuyaeleza yale ambayo kwamba Albani amemgonga kwayo Ibn Taymiyah, lau tutaamua kuzielezea rududi za Albani kwa Ibn Taymiyah, shekhe, hii ni kionjo tu, yani hili lahitaji silsila kamili. Na wallahi lau sikuwa tulikuwa na programu yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba uko usoni kwetu hapa, tungeweka programu nzima ya kueleza ikhtilafu za Ibn Taymiyah na Albani katika aqida. Lakini Ramadhani tumeeleza tutakuwa na program ya aqida, tutakuwa na program ya kusomesha kitabu Matnu Aqida wa Tauhid. Kwa hivyo hili tutaliacha kiporo biidhnillahi taala, in kana min al-umri baqiya, ikiwa umri uko, siha iko, baada ya Ramadhani insha Allahu taala tutaweza kuweka silsila kamili ya ikhtilafati za Albani na Ibn Taymiyah katika aqida na wengineo. Alafu sasa mtuambie nani ambaye kwamba yuko sawa, sababu sitafahamu haki, alhaqu la yataaddad, alhaqu wahidun, haki ni moja tu, haki haitaaddad. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo hii ni nubdha tu tumeamua kuitoa kama challenge. Kisha sasa muwaulize hawa talafia, muwaulize hawa masalafia kombati na wengine, je, haya yamo au hayamo? Je, Albani amradi Ibn Taymiyah katika masaili ya aqida, Ibn Taymiyah asema hivi, Albani asema la, suala hili halifai kufanywa kuwa ni aqida. Sasa afuatwe nani? Nani ambaye kwamba yuko katika sawa? Maana jamaa wapatana wazimu kusikia Shafi amradi Ibn Taymiyah, wansahau kwamba Albani pia na wengineo wamradi nani? Ibn Taymiyah. Na hili ni kuonyesha kwamba hawa jamaa hawasomi. Sasa mtawadanganya wafuasi wenu ambao kwamba mulowatia mapamba mashikioni, lakini watu wengine hamtowadanganya. Na sasa vijana wameanza kuinuka, wanasoma sawasawa, mwezi kuwadanganya wala mwezi kuwapata kabisa. Sasa kule mlikuwa mkiwadanganya kadha kadha, haya Albani wenu naye sasa amemradi Ibn Taymiyah, na huyu na mtasema nini? Allahu akbar. Hii ni nubdha tu. Mwisho kabisa insha Allahu taala, Mola akitufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijui ni kesho sijui ni lini, alhasil tutakavyotangaziwa na mamlaka husika zinazohusika na mwezi, tutakavyotangaziwa insha Allahu taala, tuungane pamoja katika darsa ya kitabu chetu Matnu Aqidatu wa Tauhidi kilichoandikwa na Fadilatul Imam Al-Allama Hujjatul Islami wal Muslimin Al-Mujaddid Al-Muhaddith An-Naqid Al-Faqih Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf. Ndani yake tutastafidi mambo mingi sana na tutajielimisha, tutajifunza mambo mingi kabisa ambayo kwamba yahusiana na aqida ya Uislamu. Wallahu yaqulu al-haqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.